Hivi ni vitu ambavyo vinatumika sana na vinaenda sambamba. Ni namna jinsi break of structure, jinsi structure inavyovunja. Kwa mfano tumeona kwamba tunatakiwa tu trade kwenye trending market, soko ambalo lina trend, either downtrend ama uptrend, na jukumu letu tunatakiwa tuifate trend. Sisi tunavyokuwa tuna trade tunatakiwa tuifate trend. Kwa hiyo kama ukikuta trend, kwa mfano kama hii trend ambayo inaenda juu, manake unatakiwa uifate, unatakiwa utafute sehemu ya kuingia, na obvious point za kuingia huwaga ni kwenye hii point inavyoshuka chini hivi. Unaona eh? Ngoja nikupe maana nyingine. Yaani unaona hii kwa mfano bei ikiwa inapanda juu kwenye uptrend, bei kwenye uptrend inavyoanza kupanda, hii movement ya kuja juu hii tunaita impulsive move. Unaona impulsive move au unaweza ukaiita push phase, yani ina push kwenda juu. Unaona eh? Alafu hii itakayoshuka kuja chini tunaitaga pull phase, inavuta kuja chini, ina pull. Alafu tena itakuja push phase, ina push, inakuja pull, inavuta, ina pull, inakuja push phase, ina push tena kwenda juu. Hili ndio soko ambalo tunasema uptrend. Sasa hili soko ambalo ni uptrend huwa kuna kipimo chake kama diameter ambayo tunaitumia kulipima ili soko tujue kwamba kweli ni uptrend, na moja ya kipimo chake kikubwa sana huwa ni break of structure. Hii kitu hii break of structure. Break of structure ni namna jinsi soko linavyotembea kwa kuvunja structure. Structure zenyewe ni hizi hapa, ngoja nizi spot. Unaona kwa mfano kama linavyo hii push phase ya kwanza linavyo push kuja juu, linavyo pull, linavyorudi chini. Sasa linavyoanza kupush mara ya pili linatakiwa livunje hii structure lililoitengeneza mara ya kwanza hapa, ndo tunaita hii break of structure, likivunja hapo. Na kama unavyoona hapo lilivyokuja limeivunja hii structure. Kwa hiyo hii ndo BOS. Hapo ndo break of structure, kwamba tunasema kwamba soko hili likifanya hili tukio tunasema kwamba buyer wana nguvu. Umeona, buyer wana nguvu, ni kama wamewazidi seller kwa sababu wameweka order nyingi zaidi, wamepush price imepanda juu, imepita price ambayo waliishia mara ya kwanza. Ni kama vile mtu anayekimbia mbio alafu raundi ya kwanza kakimbia mbio za mita 100 akafika akamaliza kwenye kilomita 100, alafu raundi ya pili akamaliza kwenye kilomita 200. Unaona? Kwa hiyo tunasema kwamba huyu mtu ana power na nguvu, kadri anavyokuja anazidi kuongeza nguvu zake. Ndo kama hapa sasa, mara ya kwanza buyer walivyoipush bei wakaishia hapa juu, lakini walivyokuja walivyopush seller walivyoipull kuja chini, buyer mara ya pili walivyorudi kuja kuipush wakaja wakaivunja hii structure. Unaona? Kwa hiyo hapo tena inatokea tena pull phase, inaishusha kuja chini. Inavyokuja kutokea push phase tena nyingine, inatakiwa iivunje hii structure. Hapo ndo tutasema kwamba hii ni uptrend. Hapo hii ndo sifa ya uptrend. Hapo tena structure nyingine imevunjwa, halikadhalika hadi na huku na kwenyewe structure pia imevunjwa. Kwa hiyo nadhani utakuwa umepata picha kujua kwamba ni jinsi gani hizi structure tunavyozi count. Umeona? Kwa hiyo hili soko la namna hii ambalo lina sifa ya kuvunja structure, linatengeneza structure alafu linakuja linaivunja tena linapanda linaelekea juu.
Ndiyo.
Hili ndio tunasema kwamba ni uptrend. Na hili soko sifa yake kubwa ni kulifuata kwa sababu hapa buyer wana nguvu, buyer wana push, na buyer ndo hao mabenki na makampuni ambayo yana fedha nyingi ambao wakitaka kuipandisha wanaipandisha, wakitaka kuishusha wanaishusha. Unaona? Kwa hiyo tunatakiwa sisi tuwe tunaifuata hii trend. Hii ni trend. Kwa hiyo unatakiwa siku zote wewe kwenye mind yako ujue kwamba lazima uwe trend follower, lazima uwe unaifuata trend. Unaona? Kikubwa ni kwamba uhakikishe unaingia entry yako uhakikishe inakuwa sahihi sana. Kwa mfano kama hili soko linaloenda uptrend, manake ukishagundua kwamba linaenda linavunja structure, ukishaona structure mbili zimeshavunjwa, unajua tayari lina nguvu. Manake unapotakiwa kuingia wewe unaisubiri hii pull phase inapokuja, inaposhuka chini, hii pull inavyoshuka. Ehe, alafu inavyotaka kuanza push phase, hapa ndo entry, ndo watu wanavyoingiaga hivi. Umeona? Kwa maana yake hapo watu wanaingia, au hapa mtu anaingia na buy. Umeona? Kwa maana kwamba tayari ashaona linavunja structure, anajua hii ni buyer wana nguvu.
Kwa hiyo anatafuta sehemu ya kuingia, anasubiri pull phase ije, alafu push phase ikishuka chini, mwanzoni kabisa mwa pull phase inapoanza ile ya nani movement ya kupush au tunaita impulsive move, ndo mtu anabuy. Umeona, ukibuy ndo hivyo unatembea nayo, unaona inaendelea kuwa inaenda hivi. Ndo jinsi ya kulitrade ili soko ambalo lina trend, ni kulifuata na sio kinyume chake, sio kutafuta namna ya kusell hapa. Hii soko la namna hii ukiona linavunja structure, hakuna namna ambayo unaweza ukasell. Unaweza ukasell kwa sababu unaweza ukabonyeza button ya sell na ikakubali ukaingia kwenye position, lakini unakuwa upo kwenye risk sana. Unaona, unakuwa upo kwenye risk sana kwa sababu hili ni unakuwa unapingana na trend. Trend inasema buyer wapo na nguvu, wanapandisha bei, wewe unakuwa unasema kwamba bei inashuka. Unaona, kwa hiyo siku zote unatakiwa ukumbuke na usije ukasahau siku zote kwamba unatakiwa uifuate trendi, na trend yenyewe ndo kama hii. Japokuwa kwenye chati sasa hutoiona kirahisi kama hivi. Hapa nakupa tu overview, lakini tutaenda kwenye chati kwenda kuangalia zinavyotokea. Kwenye chati haiwezi kawa clear nzuri kama namna hii.
Sawa.
Ehe, kwenye chati huwa zinakuwa zinatokea vagrant. Sometimes unaweza kukuta, yani nikupe kama mfano tu hapa haraka haraka, unaweza kukuta uptrend inaenda hivi. Hii ndo mara nyingi unakuta zinatokea namna hii kwenye chati. Kwa hiyo hatutakiwi kukalili hapo, nimekupa tu kama mfano, lakini overall ni kwamba unachotakiwa kuangalia wewe ni jinsi inavyovunja structure, ni structure zinavyovunjwa. Kwa hiyo unaweza ukaona structure imevunjwa, structure imevunjwa, structure imevunjwa. Hiyo ndo sifa ya soko ambalo linaenda uptrend, lazima liwe linatembea kwa kuvunja structure, break of structure, BOS. Unaona? Kwa hiyo usije ukaja ukasahau hata siku moja. Na hili soko hautakiwi kupishana nalo, unatakiwa utafute sehemu. Ukishaona kwamba linavunja structure, maana yake buyer wana nguvu. Maana yake ni kutafuta sehemu ambapo litakaporudi chini kidogo, alafu kuingia kwenye position ili upande nalo. Ushanifahamu eh?
Ndio.
Lakini pia tuzungumzie scenario ya soko ambalo linashuka chini. Na lenyewe pia halikadhalika hivyo hivyo litatembea kwa kuvunja structure. Litakuwa linashuka chini, linaenda chini kwa kuvunja structure. Kwa mfano, inaweza likawa linaenda hilo, linashuka, linakuja ya kama namna hii. Lakini nadhani idea unaipata kwamba linakuwa ni soko ambalo lina sell, linashuka, bei inashuka chini, lakini haliwezi kushuka moja kwa moja kwa sababu sio kwamba seller peke yao ndo wapo kwenye market. Siku zote kwenye market wapo wote, buyer na seller. Kwa hiyo linavyokuwa linashuka linatengeneza, linavunja structure pia, linavunja structure. Unaweza ukaona hapa limeitengeneza hii structure kati inashuka chini, na linaposhuka chini tena, naomba nikukumbushe tena hapa, tuna impulsive move na retracement move, tuna zile push na pull phase. Sasa linapokuwa soko linaloshuka chini downtrend, hii ni downtrend market, yani niandike kabisa hapa. Hili soko linalokuwa linashuka chini na lenyewe linakuwa linatembea. Ya tuisogeze hapa kidogo. Yeah. Linakuwa linatembea kwa kuvunja structure, si ndio? Lakini na lenyewe tunakuwa tuna push phase na pull phase. Na push phase, kumbuka hili ni soko ambalo linashuka chini, kwa hiyo ni kinyume cha soko ambalo linapanda uptrend. Kwa hiyo push phase yake maana yake ni hii movement inayoshuka kuja chini, ndio push phase yake. Unaona hapa linapoanza, linavyokuja hadi hapa, hadi hapa, hii ndio push phase hapa. Alafu linavyorudi kuja juu, hii ndio pull phase. Kwa sababu gani? Kwa sababu soko linashuka chini, kwa sababu soko ni downtrend. Kwa hiyo tunataka tuone hii push phase inavyokuja hivi, tunataka tuone ikivunjwa mara ya pili, push phase ya pili iivunje hii push phase ya kwanza, na ndo kitu kinachotokea, ndo break of structure hii. Unaona push phase itakayokuja hadi hapa tena, tunataka tuone push phase nyingine itakayoanza ije ivunje hii push phase iliyoitengeneza hapa, na ndo kitu kilichotokea. Kwa hiyo hizi ni break of structure.
Sawa.
Hizi ni break of structure ambazo zinatokea kote kote kwenye soko ambalo linapanda na hata kwenye soko ambalo linashuka chini. Kote kote unazikuta. Na jukumu lako ni kuzitafuta na kuzigundua. Na ukishazigundua, kwanza hizi ndo zinakufanya wewe ujue kwamba hii trend ni uptrend, kwa sababu unakumbuka tumesoma trend zile uptrend, downtrend. Kwa hiyo maana yake ukishaona soko linatembea kwa kuvunja structure kuelekea chini, maana yake unajua kwamba seller wana nguvu na hii ni downtrend market. Lakini utatakiwa sasa hapa uwe kwenye time frame ya ambayo inakuhusu. Umeona, kwa maana kwamba lazima uwe kwenye 4 hour time frame, kwa maana kama utakuwa unafanya day trading lazima uwe kwenye 4 hour time frame au 1 hour time frame. Umeona, hizi structures zinakuwa zina nguvu zikiwa kwenye time frame kubwa, ambayo kwa day trader time frame yake kubwa ni 4 hour time frame. Si unanipata vizuri hapo? Haya, hapa kati inapanda tulisema kwamba hizi ni break of structure ambazo tunasema kwamba ni BOS, BOS nyingine tena na BOS nyingine tena, kwa maana lazima iwe inavunja hizi structure ndo tutaona kwamba buyer wana nguvu. Sasa acha tuzungumzie change of character. Change of character hizi zote, hii inaitwa BOS. Yangu wekee hivi kwa sababu hizi terminology utakutana nazo sana sana utakapokuwa una trade huko. Kwa hiyo ni vizuri ukawa familiar mapema tu. Hii inaitwaga CHOCH, change of character. Change of character sasa huwa inatokea pale ambapo ni kinyume chake na hii break of structure yenyewe, pale ambapo bei inaenda kubadilisha position, inaenda kubadilisha uelekeo. Kwa mfano kama hapa bei si imevunja hii structure hapa, imevunja hii structure. Je, niweke vizuri.
Ndio.
Ehe. Tunatarajia kwamba kama ni hivyo, manake bei ita correct kidogo, itafanya correction kurudi chini kidogo, halafu ita react kuja, ngoja niweke hii. Alafu itakuja itavunja hii structure ya juu tena, ambayo ndo tunasema kwamba soko lina nguvu, si ndio? Sasa badala ya kuja kuvunja hii structure, soko haliivunji hii structure iliyoitengeneza mwanzo, haliivunji, linakuja linaishia hapa below.
Ndio.
Likishaishia hapa below, linarudi chini. Likirudi chini, hii structure ya chini huku iliyoiacha mwanzoni, linakuja linaipita, linaivuka, linakuja hadi chini kabisa hapa. Umeona hapa, hii scenario hii ndo tunasema kwamba imechange character, imebadilisha character, soko limeshabadilisha character, kwa sababu kwanza ni kushindwa kuivunja hii high, kushindwa kuivunja hii hapa, hii high iliyoitengeneza.
Ndio.
Lakini pili, soko linavyokuwa linarudi, kama uta notice huku mwanzoni kwenye break of structure ilivyokuwa inatokea kwenye uptrend, lilikuwa hii correction move, move ya correction move inayorudi chini haiji kuivuka hii nani mwanzoni mwa impulsive move.
Ndio.
Unaona, haitakiwi ivuke hii mwanzoni mwa impulsive move. Lakini ukishaona soko huku kwanza limeshindwa kuvuka hii point ya juu ambayo ni limeshindwa ku break hii structure, limeshindwa kuivunja hii structure, alafu lilivyo drop chini, lime drop chini, limeshindwa. Bora lingeishia hapa, lingeishia hapa, tungesema kwamba lina probability ya kurudi tena juu, kwa sababu limeshindwa hapa, halijaivuka hii point hii. Umeona, kwa sababu hii point nayo ni ya muhimu, hii hapa lililoitengeneza hapa. Umeona, lakini ukishaona limeivuka hii point, umeona, wakati huku limeshindwa kuivunja hii structure, alafu limekuja hapa limeivunja hii structure ya chini huku, maana hii ndo tunaita change of character, kwamba soko hapo limeshabadilisha character, kwa maana kwamba seller wameshakuwa wengi na unatakiwa sasa uanze kufikiria kuhusu kusell.
Kupanda.
Hapo lishabadilisha character, lakini sio kwamba ninavyokuambia hivi manake kuna vitu vingine vingi ambavyo nitakufundisha baadaye mbele. Sio kwamba ninavyokuambia hivi kwamba unatakiwa ufikirie kusell, manake hizi information ninazokuambia ukienda kwenda kutrade bado utapoteza. Bado kuna information nyingine ambazo bado mbeleni tunavyoendelea kusoma nitaendelea kukuelezea. Umeona, kwa sababu forex jinsi ilivyo, yani unaweza ukafundishwa hivi ukaamini kwamba unaenda kutrade na unaenda kupata hela.
Ndio.
Kumbe bado kunakuwa kuna maelezo mengine bado sijakupatia na natakiwa nikupatie kwa utaratibu mzuri ili uweze kuelewa vizuri. Unaona? Kwa kama hapa kama hapa maana yake ishabadilisha character, unatakiwa usell.
Ndio.
Nakwambia in general kwamba unatakiwa ufikirie kuhusu kusell. Lakini kuna vitu ambavyo nitakufundisha mbeleni huko ambavyo hapa ikishabadilisha character unaenda deep sasa kwenda kuangalia ili kuwatafuta hawa seller, kama kuwaona kwamba seller wapo wengi. Umeona, kuna vitu ambavyo unaenda kuangalia, kwenda kuangalia order book na vitu vinginevyo kama order flow ili kuona kwamba seller wapo wengi.
Mm.
Kama seller wapo wengi na unaona imeshabadilisha character na unaona seller wapo wengi, hapo sasa ndo tunakuwa tunaangalia na vitu vingine, tunajumlisha labda VWAP, tukishaona momentum imekaa vizuri, basi hapo ndo tuna sell, tunajua kabisa kwamba bei imeshabadilisha character, lakini pili tumesha confirm kwamba seller ni wengi kwenye market na volume ni nyingi, lazima uingie wakati ambao volume ni kubwa.
Mm.
Umeona contract nyingi watu wanafanya execution, basi hapo ndo unakuwa upo sahihi. Lakini ukisema tu kwamba hivi hivi uende uka place trade kwa kuona tu imechange character, bado unakuwa hujaitendea haki strategy, kwa sababu bado strategy haijakamilika.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo nadhani hapo umenielewa change of character. Hii ndo change of character. Hapo ndo imebadilisha character. Na hivi hizi ni pointi mbili za msingi sana ambazo unatakiwa uzielewe vizuri kabla hatujaendelea mbele zaidi.
Ndio.
Umeona, kwanza kabisa ni kwamba tuna trending market ambayo ndo market ambayo tunaitafuta sana sisi kama wafanyabiashara wa forex. Trending market, soko ambalo lina trend. Haijalishi lina trend kuelekea juu ama lina trend kuelekea chini, lakini lio lina trend kwa sababu linatupa opportunity ya kupata hela kivyovyote vile. Lio linaenda chini au juu, sisi tunatengeneza hela. Ili mradi tu tufanye prediction sawa sawa kwamba tumehisi hapa litashuka, basi tuna sell. Tumehisi hapa linapanda, tuna buy. Umeona? Yaani ni prediction sawa sawa ndo zinazotufanya sisi tuweze kufanya nini? Kupata hela. Kwa hiyo ili kuweza kufanya prediction sawa sawa, tunatakiwa tuwe na strategy fulani ambayo inatupa entry sahihi, inatupa sehemu ambapo pa kuingia, na tukiingia bei iende upande wetu, tutengeneze hiyo faida ambayo tunaitaka. Umeona? Kwa hiyo sasa ili kupata strategy na kuielewa strategy, kuna mambo mengi ambayo unatakiwa kujifunza na kuyaelewa, lakini msingi wake na foundation yake kwanza upo kwenye market structure, mfumo wa masoko wenyewe jinsi ulivyokaa. Lakini pili ni aina ya masoko ambayo tunasema kwamba ni hayo masoko ambayo yana trend na masoko mengineyo, lakini sana sana tunatakiwa tu focus kwenye masoko ambayo yanatupa hela, kwa sababu tunataka volatility, tunataka ile kupanda au kushuka kwa bei, kwa sababu kupanda au kushuka kwa bei ndio kunakotufanya tupate hela. Bei ikiwa imekaa tu sehemu moja, bei iko imekaa, yani iko bei moja hiyo hiyo, haibadiliki, haipandi, haishuki, hatuwezi kupata hela. Umeona, hatuwezi kupata hela. Ili tupate hela tunahitaji volatility, tunaita kwenye trading, lugha ya trading volatility ni ile kupanda au kushuka kwa bei, kupanda panda na kushuka kwa bei.
Mm. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo tunataka hiyo volatility ili tuweze kutumia hizo opportunity kupata hela.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo sasa msingi au foundation yake ni kwenye market structure, na lazima uelewe kwamba trending market ndo market ambayo ina hela, market yenye pesa, na watu wote wanaopata faida nyingi wana trade kwenye hii trending market ambayo inakuwa ni soko ambalo linapanda.
Ndio.
Lakini pia ili trending market unaweza ukalitrade kama day trader, kwa maana unaweza ukawa una trade mikataba ya kila siku, siku hadi siku, kwa maana unafungua mkataba siku moja na unaufunga mkataba siku hiyo hiyo siku moja, kwa kutumia time frame ya daily time frame au 4 hour time frame.
Mm. Eh,
Lakini pia unaweza nani trend masoko haya yanayo trend ukaya trade hata kama wewe ni long term trader, kwa maana kwamba labda ni swing trader, unaweza pia ukaya trade kwa muda mrefu tu, kwa sababu haina tatizo lolote ile, kwa sababu muda wote wewe ukiwa una trade, maana yake unatakiwa kuangalia time frame ambayo unaitumia.
sawa.
Kama wewe ni swing trader, maana yake unaenda kwenye time frame ya weekly au ya monthly, time frame ya mwezi au ya wiki, unaenda kuangalia bei imekaaje.
Mm.
Kwa hiyo huko kote unaenda kuzitafuta hizi structure. Unaona, unaenda kwenye time frame ya wiki, unaangalia market structure inakwambia nini. Je, kuna break of structure zimetokea?
Mm.
Je, kuna change of character imetokea?
Unaona, ukishakuwa unazispot hizo, na hata sasa hivi tunavyojifunza hivi vitu, maanake tunavyokuwa tumemaliza, unatakiwa wewe mwenyewe ukikaa peke yako unakuwa unaingia kwenye masoko, unakuwa unaangalia hivi vitu ambavyo tunakuwa tumevisoma, unavitafuta. Ndo hapo ndo mwanzo wa kuanza kujifunza. Una kama hizi break of structure, unatakiwa kila siku unazitafuta, unaingia unazitafuta, unazichora, unazichora, unaenda kwenye tools pale unazichora, unaziona, ili uwe na uwezo wa kuziobserve tu. Ukifungua tu simu hivi ukizoom, unaziona hizi break of structure, unajua kabisa hili soko linapanda juu au hili soko linashuka chini. Unaona, au hapo unaona soko limepanda juu, lakini hapa limeshabadilisha character, natakiwa nichukue action. Lakini kabla ya kuchukua action, kwanza natakiwa ni confirm, natakiwa niende deeper ili kwenda kuangalia kwamba je, ni nini kinachoendelea hapa. Umeona? Kwa sababu kuna manipulation pia ambayo ni topic ambayo nitakufundisha mbeleni huko.
Ndio.
Kuna manipulation, kuna uongo ambao tunadanganywa na hao mabenki, wanadanganya sometimes kwamba bei inapanda, lakini inakuwa in reality haipandi. Unaona, wanatumia tu hela zao. Ni topic ambayo nitakuvuruga kwa sasa hivi, lakini nitakufundisha mbeleni huko. Ndio maana nakwambia kwamba hapa kwa haya ninayokufundisha bado hayakufanyi wewe kwenda kutrade. Umeona, isipokuwa yatumie kujifunza na kutengeneza uelewa mpana, alafu tutakapomaliza topic nitakavyokuambia sasa hapa complete, unaweza uka place trade, maana yake wewe mwenyewe utaona utofauti ambao sasa hivi hapa haya ninayokuambia, na baadaye tukishamaliza mafunzo utaona utofauti ni mkubwa sana na ni tofauti sana.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani hapo utakuwa umenielewa kwenye change of character, namna jinsi price inavyobadilisha character.
Sawa.
Ni hivyo. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo tu, ni vitu.
Ndio.
Na hata kwenye downtrend manake soko linakuwa kama hivi, lazima liwe limesha drop kama namna hii. Alafu hapa kama tuna anticipate kwamba hii movement ya hapa litaendelea kushuka chini, ngoja nichore tena kwamba litakuja kuivuka hii structure ambayo limeitengeneza hapa, lakini linashindwa kuivuka, alafu likija huku linaivunja hii structure iliyotengeneza huku. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa na kwenyewe limefanya vitu viwili ambavyo vinatufanya tuwe na mashaka kwamba bei imeshabadilisha njia. Limeshindwa kuivunja hii structure hapa, umeona, ambapo lingeivunja na tungesema bado momentum ni ya seller, wanaendelea kuwa na nguvu, wanaendelea kupush. Limeshindwa kuvunja. Lakini pili, hapa hii point tena limekuja limeivunja hii point ya kurudi. Umeona hii ambayo haikupaswa kuivunja. Ingekuwa bado ipo hapa tungesema bado momentum ni ya seller, huenda muda wote wanaweza wakalitrace wakarudi. Umeona, lakini likishavunja hii structure, manake tunafikiria kwamba character imeshabadilika. Ndio hii tunaita change of character. Character imeshabadilika, na hivyo tunatakiwa hapo sasa tuingize system, tuingize strategies nyingine.
Sawa.
Ndio maana forex ni game ya strategy. Lazima uwe na strategy fulani ambayo inafanya kazi sana na uwe tayari umesha backtest. Umeona, kwa sababu hapo unatakiwa uingize strategy nyingine ya kwenda kuangalia deeper, kiundani zaidi nini kinachoendelea. Kama character imebadilika, manake tunatarajia basi buyer watakuwa wengi, wataipush bei ipande juu sasa.
Ndio.
Umeona, kwa sababu bei ilikuwa imeshuka ipo chini. Kwa hapa huku chini ndo kama nilikuwa nakwambia kwenye zile candlestick, kama tulisoma siku ile, nikawa nakwambia kuna ile candlestick ambayo tunasema kwamba ni hammer. Unakumbuka nilikwambia kuna hammer, kuna morning star, tulizisoma hizo candlestick.
Ndio.
Sasa zile candlestick kama hammer, morning star, nilikwambia kwamba ili ziwe
Ndio, ndio. Evening Star.
Unanisikia?
Morning Star na Evening Star. Ndio na Evening Star.
Sasa zile morning star pamoja na hammer si ndio ambazo nilikwambia kwamba unatakiwa uzikute kwenye downtrend?
Ndio.
Sasa ndo hapo unatakiwa uongeze information nyingine hii kwamba character imebadilika kama hivi, imesha change character kama hivi. Manake tunatarajia buyer wawe wengi waipandishe bei pande juu. Manake hapa pia unaweza katika kuangalia lazima uangalie kama utapata vitu kama hammer, vitu kama morning star, kwa sababu hapa ni kwenye downtrend. Unatakiwa upate zile pattern ambazo zina support kwenye downtrend. Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Umeona? Lakini pia bado hiyo haikupi confirmation ya kuingia kwenye trade. Bado unatakiwa kwenda deeper zaidi, kwenda kuangalia order flow, kuangalia jinsi kitabu cha order chenyewe kinavyosema, kinasemaje, ili uweze kuona nani yupo kwenye control, kama ni buyer yupo kwenye control au ni seller yupo kwenye control. Umeona? Hiyo utaweza kuiona kupitia order book na order flow. Umeona? Kwa hiyo nadhani hapo utakuwa umenielewa juu ya break of structure pamoja na change of character, jinsi zinavyo play part kubwa sana kwenye trending market, kwenye masoko ambayo yana trend, either iwe ni uptrend ama iwe ni downtrend. Tutapata break of structure, lakini itakavyotaka kubadilisha uelekeo lazima itatokea change of character, boom, inabadilisha uelekeo.
Ndio.
Mpaka hapo una swali lolote?
lows, kwa sababu hapa soko linashuka kwenda chini. Kwa hiyo hizi lower lows hizi za chini, hii si inavyokuja tunasema impulsive move, hii movement inayotoka juu kwa hii kesi ya downtrend, kutoka hapo hadi hapa ni impulsive, kutoka hapa hadi hapa retracement au pull phase, hapo hadi hapa push phase, hapo pull, push, pull, push. Unaona eh? Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi inavyovunja structure kadi jinsi hizi tunasema kwamba hizi ni lower low and lower high, higher high, hizi ni high low and lower low, inavyokuwa bei inashuka chini. Kwa hiyo lazima iwe inatembea kwa kuvunja hizi structure ambazo inavyoshuka inaitengeneza, alafu movement yake inayopanda ambayo ni movement ya kupull haitakiwi kuja kuizidi huku kwenye movement ya kupush ilipoanzia. Ikija tu kuzidi huko inakuwa ishabadilisha. Inatakiwa iishie maeneo haya, alafu buyer waingie tena waje seller waingie tena waje waishushe tena. Umeona? Na wakiishusha waivunje hii structure walioitengeneza before.
Mm. Mm.
Hapo tunasema seller wapo aggressive, seller wana nguvu. Maanake wanawapush buyer, kila buyer wakileta order seller wanazichukua. Unaona?
Mm.
Ehe.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uwe una uwezo wa kuzichora kama namna hiyo, unazi identify, unazigundua. Ukishaona kama hivi ambao linaenda linavunja linavunja, manake somewhere wewe popote hapa katikati unavizia kwenye movement hii ambayo itapandisha hii ambayo tunaiita ni pull phase, itakavyoanza kubadilisha direction sasa ya kurudi kwenye upande ambao tunaamini ndo soko linaenda upande huo downtrend, ndo wewe unapo sell sasa hapa.
Mm.
Maanake hapa mwanzoni kabisa hapa unaweza ukaweka entry yako ikawa, unaweza ukaweka order ya kusell hapa, ukatarget faida huku chini na ukaweka stop loss maeneo haya. Unaona bado ni trade nzuri kwa sababu hapa unaona soko limefika hadi maeneo haya, bado ni pips nyingi tu ambazo umeona zinafaa kabisa.
Mm.
Haya, tuende tena tuendelee kuzitafuta. Ngoja tuende kwenye soko lingine ambalo litatupa clear picture.
Sawa.
Tuende kwenye gold, gold euro. Yeah. Kama hapa unaweza ukaona hii ni uptrend, lakini uptrend yenyewe imetembea kwa kuvunja structure. Kuanzia mwanzo huku ilikuwa inaenda inavunja structure, inaenda inavunja structure.
Mm.
Kila ikitengeneza structure wakirudi wanaivunja. Unaona? Huku juu ndo wakaja wakaishiwa nguvu. Unaona ndo ipo hapa current sasa hivi hapa wanaonekana wana struggle, lakini bado ipo uptrend.
Sawa.
Lakini unaweza ukaona ilikuwa inatembea kwa kuvunja hizi structure huku. Unaona?
Ndio.
Ilikuwa inatembea kwa kuvunja structure inaenda. Haya. Hili hapa soko kama hili hapa ni soko ambalo tunasema lina range. Ndio lile tuliojifunza tukasema kwamba lina range.
Mm.
Ndo kama hili. So kwenye soko kama hili lina range usitegemee kuzikuta change of character au break of structure. Umeona? Break of structure huwa tunazitafuta kwenye soko linalo trend, ndio utaziona.
Mm.
Kama hapa unaweza ukaona pia zimeonekana vizuri tu. Unaweza kuona hii structure hapo imevunjwa. Kaja wakatengeneza tena structure hii wakaivunja, wakatengeneza hii wakaivunja, hii nyingine wakaivunja, hiyo wakaivunja.
Mm.
Umeona, wakaingia kwenye ranging.
Mm. Mm.
Ingia kwenye ranging, wakaja wakabadilisha movement, wakaanza kusell. Kwa hiyo ukiangalia masoko muda wote unaona kabisa kwamba ni either litakuwa kwenye downtrend au litakuwa kwenye uptrend au litakuwa kwenye ranging ama litakuwa kwenye choppy market.
Ni linacheza kwenye huo mzunguko, kwenye hiyo cycle. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana kuzielewa vizuri hizi market structure, hizi aina za market, ili ujue kwamba ni wakati gani ukiangalia tu chati zako ujue hapa soko lina trend, hapa soko lina range, hapa soko linafanya nini. Huo unajua.
Mm.
Lakini kwa kuzingatia time frame, lazima ujue kabisa kama unafanya intraday trading, lazima time frame yako iwe ni one day au 4 hour time frame. Unakuwa unashuka. Nitakufundisha mbeleni huko, kuna kitu kinaitwa top down analysis, jinsi ya kufanya uchambuzi wa technical analysis kwa kuanza na time frame kubwa unashuka kuja time frame ndogo. Kwa maana kwamba kama ukianza na time frame ya 4 hour time frame, maana yake utakuja kwenye 1 hour time frame, unaangalia jibu ulilopata kwenye 4 hour time frame na 1 hour time frame, alafu unakuja kwenye 5 minute time frame, unakuja unaangalia tena, unaona kwamba hizo time frame zote tatu, je, zimekwambia bei inaenda upande gani? Zote zimekwambia kitu kimoja au kuna time frame mbili zimekwambia kitu kimoja alafu time frame moja inakwambia kitu tofauti? Umeona? Kwa hiyo kuna hizo mbinu ambazo tutazikuta mbeleni tunavyoendelea kusoma. Unaweza kuona tena hapa soko lilitengeneza hii structure likaja hapa, hii huku ya chini hapa, kati linashuka kwenda chini.
Sawa.
Hapa lilipanda likashindwa kuivunja hii structure, lakini likarudi hapa.
Eh.
Unaona sasa kama hapa kwa mfano hii scenario hapa, ngoja nichukulie mfano hapa. Ndio maana tunatakiwa kuelewa, tusikalili, tunatakiwa tuelewe. Unaona kama hapa imekuja bei imepanda afu imerudi chini, lakini imeshindwa kuivunja hii structure. Kwa hiyo tunasema kwamba haijaivunja hii structure, maana yake tunaweza tukasema kwamba bado buyer wana momentum. Lakini imekuja hapa ili tuone kwamba buyer wana nguvu, ilitakiwa tuwaone waje waivunje hii point huku kama nilivyokuambia.
Mm.
Ehe, lakini unaona bei hapo imeshindwa kuja kuivunja hii point huku, imeishia hapa, ikarudi tena hadi hii sehemu. Umeona, japokuwa hapa haijavunja sana point yoyote, lakini kwa sababu imeshindwa kwenda huku na imeshindwa kuvunja hii point waliofikia buyer mara ya kwanza, tayari tunaona kwamba hili soko tayari lipo weak na seller wapo wengi, na hivyo tuna anticipate bei ishuke.
Mm.
Unaona, limekuja hadi hapo afu likaja likadrop hadi huko chini, likaja tena hadi hapo, likaja hadi hapa, limeshindwa kuvunja hii structure, likaja hapo likavunja.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni utashi wako wewe wa kuweza kuzigundua hizi structure na kuweza kugundua kwamba je, wakati huu soko linaelekea wapi. Unaona?
Mm.
Yaani almost ukiangalia muda wote utaona soko lina trend, lina range au lipo kwenye choppy market, kwa sababu ndo soko linavyotembea hivyo. Unaweza kuona kama hiyo ni ranging, so unaiona hiyo ranging ilivyokaa vizuri.
Mm.
Lakini kabla ya ranging hapa tena kulikuwa kuna ranging ndogo. Hii hapa na yenyewe ni range nyingine ambayo ilitokea kabla ya hiyo range. Kuna range nyingine hii.
Mm.
Unaona zimefululizana, hii range ya chini, hii range ya juu.
Mm.
Haya, hapa tuna rally moja hii ambayo imetokea hapa, manipulation. Hizi candlestick kubwa nitakufundisha baadaye huko manipulation. Lakini unaona tena hapa kuna structure zinavunjwa na soko linaelekea juu. Unaona structure zinavunjwa na soko linaelekea juu. Unaona? Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyozigundua hizi structure, na unatakiwa uwe ukikaa wewe mwenyewe peke yako unafungua application yako unaanza kuidentify wewe mwenyewe, unaangalia structure mbalimbali, unaona je, structure zinavunjwa kuelekea juu au kuelekea chini. Umeona? Hiyo itakusaidia wewe kuweza kugundua nani yupo kwenye control kwenye market, ni buyer au seller ndo wapo kwenye control.
Sawa. Mm.
Ndio maana forex bwana, hutakiwi kufanya haraka, yani ni process. Yani wewe kubali, tunaenda nayo taratibu, ni process ambayo unatakiwa ujifunze kila kitu, ukijue uwe tayari upo vizuri hapo utaweza ukapambana kwenye masoko na unaweza ukapata faida. Lakini ukifanya haraka haraka, manake kwa haya tu niliyokufundisha, ningekuwa nina tamaa au angekuwa mtu mwingine angekwambia nenda ka trade, lakini utaenda kupoteza, kwa sababu najua utapoteza, kwa sababu najua information nilizokupa hizi bado hazijakamilika. Umeona? Lakini sasa siwezi kuzikamilisha ndani ya siku moja, kwa sababu tayari utachanganyikiwa. Lazima tuende topic by topic ili tuelewane.
Ni kweli. Mm.
Unaweza kuona tena hapa linavyovunja. Kwa hiyo yani wewe ukiwa tu mwenyewe ukipata time basi unakuwa unaangalia, unaziangalia hizi structure jinsi zinavyovunjwa, basi na jukumu lako ni kuzifuata, lakini uwe makini na kujua kwamba kuna change of character. Wakati wowote inaweza katokea change of character. Sababu bei ikipanda sana, basi ujue inawezekana seller wakawa interested wakataka kuishusha. Haiwezi bei ikapanda muda wote, ndio maana unaona bei inaenda inapanda inashuka inapanda inashuka. Kwa hiyo unatakiwa jukumu lako ni kuingia mwanzoni kabisa mwa, ukigundua kama hii ni uptrend, basi unaingia kwenye soko mwanzoni kabisa mwa impulsive move ama push phase. Push phase ni hii ambayo inaanza kupush kwenda juu. Ikiwa inaanza mwanzoni pale ndo entry nzuri ya kuingia kwa uptrend, na kwenye downtrend vile vile tunafanya kinyume chake. Unaona, tunakuwa tunapata matokeo ambayo tunahitaji.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona soko limetawaliwa na structure hizo, trending market, downtrend, uptrend pamoja na ranging market na mwenzake choppy market. Hayo ndo structure ambazo zimelitawala soko muda wote.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa makini kuzistudy hizi structure na kuzielewa na kujua jinsi ya kuzifuata, kwa sababu kama nilivyokuambia, jukumu lako wewe ni kuzifuata, kufuata hii michoro, kupredict sawa sawa. Umeona, ukiona hii structure inaenda chini, basi uingie sehemu sahihi na uwe umefanya prediction sawa sawa kwamba bei itaendelea kwenda chini zaidi. Umeona? Unaweza kuona kama hapa price imevunja structure vizuri sana kiasi kwamba hadi hapa tu ilipofika hapa tayari watu wameshaingia wengi na imeendelea kusell tena hadi huku chini. Unaona?
Mm.
Mpaka ilivyokuja kubadilisha character. Kwa hiyo yani hivi ni vitu vya mwanzoni kabisa, ni basic. Hii ni basic kabisa ya forex ambayo unatakiwa uwe kabla hujaendelea mbele, kwa sababu hapo huko tunakoenda huko sasa ndo kwenye mtiti wenyewe. Yaani huko ni balaa. Kabla hatujafika mbali kabisa, unatakiwa hivi vitu uwe tayari umeshavielewa, umevielewa vizuri zaidi, kwa sababu tunaenda kwenda kuanza kuvisoma vitu, jinsi ya kuitrade hiyo trending market, hiyo market structure. Kama ni uptrend, unaitrade vipi uptrend? Kuna vitu humo kama breakout, muona pullback, kuna technical analysis deep zaidi ambazo tunaenda kuzicover zitakazotusaidia kuweza kutoboa kwenye masoko. Umeona? Lakini foundation yake ni market structure, ni kujua kwamba market structure na jukumu lako kwenye market structure ni kufata trend.
Ndio.
Umeona? Trend yenye hela ni downtrend na uptrend. Ranging ni ngumu kuitrade na muda wowote ranging inaweza bei ikabadilika ikaenda uptrend au ikaenda downtrend. Umeona? Kwa ranging huwa tunaifuatilia ili kujua bei itaenda wapi, lakini tuna trade kwenye uptrend ama downtrend. Bei inapokuwa inatembea inakimbia uptrend, downtrend, tunaifuata trend. Umeona? Sisi hatuna hela nyingi za kuweza kuibadilisha au kuilazimisha trend iende sehemu yoyote ile, isipokuwa tunaifuata trend inapoenda, ndio hapo tunapoifuata. Kwa kama jukumu letu ni kuifuata trend, unaweza kuona kuna umuhimu mkubwa sana wa kuijua kiundani hii trend na kuielewa kinagaubaga kwamba hii trend ni kitu gani na tunadili na nini hasa. Na kitu kingine cha kuongezea hapa ambacho nataka tuelewane kabla sijafika mbali, kabla hatuja move kwenye hii topic ambao unajua hii topic nyingine haiwezi kuwa leo tena. Hapa unaona kwa mfano kama hii uptrend, unaona huku bei ilikuwa kwenye ranging alafu ikaenda uptrend.
Mm. Ndio.
Sasa hapa ilivyoenda uptrend, si imekuja imetengeneza ranging.
Ndio.
Maana yake vile vile tunachotakiwa kuchukulia hapa ni kwamba kama bei bado haijaivunja hii point ya chini, umeona haijavuka kwenye hii downtrend,
Mm. Mm.
as long as soko bado lipo huku juu, lina range huku juu, maana yake bado tunaliconsider kwamba hili soko ni bullish kwa sababu lina range huku juu, na ndio maana unaona hapa bado limeendelea kushoot, limepanda tena juu kwenda points kadhaa juu,
Mm.
sababu bado hapa lilipokuwa lina range tulikuwa tunaona kwamba ni bullish kwa sababu lina range juu ya hii point ya range ya chini. Umeona, lingekuwa kama lina range limeshuka limekuja ku range maeneo haya, basi tungesema soko lipo weak, kwa maana buyer hawana nguvu sana, na hivyo seller wanaweza wakaishusha bei chini muda wote. Au lingekuja ku range maeneo haya, hapo moja kwa moja tungeanza kujiposition na kuanza kutafuta data za kuangalia ni namna gani tutaweza tukasell, kwa sababu character ingekuwa tayari inabadilika.
Mm.
Unaona? Lakini kwa sababu lina range huku juu, basi tunakuwa tunaliconsider bado ni bullish.
Mm.
Unaona hata hapa, ngoja nikuonyeshe hapa mfano mwingine huu. Sinaona soko linashuka chini lakini ndani yake linatengeneza ranging ndogo ndogo, japokuwa linashuka chini, kuna ranging zinajitengeneza na soko linakuwa linaendelea kudrop. Unaona?
Mm.
Yeah, hizo ranging zinakuwa zinajiformulate. Kwa hiyo tunachoangalia sisi ni kama ranging ikiwa bado ina range sehemu ambayo ni kama kwa hii soko ambayo linashuka chini, ranging ikiwa ipo chini ya price, manake tuna consider bei hiyo bado ina sell, tuna consider bado seller wana nguvu, bado wanaendelea kuipush bei. Umeona? Kama hapo unaona kama hii ranging kwa mfano hapa, mfano mzuri, kama isingekuwa hapa, yani itoe hii. Kama hii range ingekuwa ina range hapa, kwa maana ingekuwa namna hii, kwa mfano bei imetoka hapa afu imekuja ku range hapa, maanake tunge consider hili soko muda wote litapush kwenda juu, kwa sababu sehemu linayo range ni kwenye level hii ambayo kwenye hii range ambayo ilitengeneza before. Tunachukulia ile ile kanuni ina apply. Unaona? Kwa hapa tungesema kwamba no, hii bei lazima tuwe makini muda wote ina retrace kuja juu. Lakini linapo range lina range chini, unaweza kuona halijaivunja hii point hapa. Point yetu tunaizungumzia ni hii hapa. Unaona? Haijavunjwa hii point, bado bei ina range huku. Kwa hiyo bado tuna consider hili soko letu bado lipo upande wetu, bado seller wanaendelea kupush. Umeona? Lina range huku. Kwa hiyo bado tuna consider vile vile kwamba soko lina seller wana nguvu na bado wanaendelea kupush bei inaenda kushuka chini. Unanisikia?
Nakuelewa, ndio.
Na hata kwenye upande wa bullish pia hivyo hivyo, itakuwa bei inapanda, inatengeneza ranging, inaendelea tena inapanda, inatengeneza ranging. Tunachukulia sheria ile ile. Ngoja tutafute sehemu nzuri.
Ndio.
Naona kama hii downtrend ilivyotokea hii, manake ukiwa kama wewe trend follower, manake ndo unataka vitu, unahitaji vitu kama hivi. Na kuanzia hapa hii down move yote hii, manake ukiwa umesell hapa, basi manake wewe unakutana na faida hapo. Unaona? Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kugundua mwanzoni mwa trendi, kama hii ni downtrend, mwanzoni kabisa wakati ikiwa inaanza, uigundue mapema ili uifuate.
Mm.
Umeona? Na unaifuata kwa kuisell.
Sawa.
Kwa hiyo unaigunduaje? Lazima uwe unajua kwanza, utachora, utaangalia hizo level ambazo zinavunjwa. Kama haivunji level, basi ujue hilo soko halina nguvu.
Mm.
Kwa hiyo utaangalia, utaona okay, unaona level kadhaa zimeshakuwa broken, basi seller wana momentum. Unaona, utaangalia na confirmation nyingine kama candlestick zenyewe. Kwa mfano kuna candlestick zile sasa ambazo tulisema ambazo zinamaanisha kwamba seller wapo kwenye nguvu. Kwa mfano kuna evening star, ehe, zile pattern, lakini pia kuna ile shooting star ambayo inaonyesha kwamba buyer walipandisha bei, lakini seller wakaja wakaingia kabla hiyo candle haijafunga, wakaingia kwa nguvu wakaishusha.
Mm.
Lakini pia tuna bearish candlestick.
Mm.
Unaona, hizo ni pattern ambazo tulizisoma mwanzoni kabisa. Kwa hiyo zile bearish candlestick kwenye soko kama hili unakuwa una pay attention na bearish candlestick. Ukishaona level zako kadhaa zimevunjwa kuelekea chini, unajua hapa seller wana nguvu, kwa hiyo unatakiwa ni wafuate seller.
Mm.
Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kwanza unatakiwa ulete knowledge ya candlestick Haraka haraka utazitafuta pattern zile ambazo zinaonyesha seller wapo kwenye nguvu, na pattern zinazoonyesha seller wapo kwenye nguvu ni ndo kama hizo bearish engulfing bar, lakini pia shooting star, lakini pia candlestick pattern kama evening star. Zote utakuwa unaziangalia, ukiziona zinatokea unajua okay, soko linashuka chini, bei inashuka, na naziona pattern za shooting stars zinatokea. Lakini unazitafuta wapi? Unaziangalia wapi? Hicho ni kitu kingine ambacho unatakiwa uwe nacho makini, sio tu unaziangalia kila sehemu, no. Nimekwambia soko linatembea kwenye movement mbili, impulsive move na retracement move, au nitumie lugha nyingine, push na pull. Soko linatembea kwa kusukuma na kuvuta. Umeona, kama soko linashuka chini, hii movement inayoshusha chini ndo inasukuma, movement itakayokuwa inarudi juu ndo inavuta. Kwa hiyo soko linaloshuka chini unatakiwa ujue kabisa, unatakiwa ifuate trend inayoshuka chini, lakini movement yenyewe, hatua zinazoenda chini ni hatua za kwenda mbele na kurudi nyuma. Kwa hiyo wewe unatakiwa ujue entry, utaingia wapi? Utaingia kwenye ile hatua ambayo imerudi nyuma, kwa sababu soko linaenda chini. Umeona, soko linaenda chini kama hili, unatakiwa wewe usell ulifuate ushuke chini. Kwa hiyo unaingia wapi? Maanake obviously, ngoja nitumie huu mchoro hapa kwa kuelewesha vizuri. Umeona, obviously soko linatoka hapo limeshuka hadi hapo, limepanda hapo, limeshuka hapo. Unajua kabisa linatembea kwa hatua ya kupanda na kushuka. Umeona? Lakini overall unajua picha in general kwamba linashuka chini. Basi wewe litakavyoshuka chini, movement yake ya kupandisha juu, umeona litakavyopanda sasa huku ambapo unajua sio uelekeo wake kimsingi, hapo ndo entry, ndo sehemu ya wewe kuingia na kushuka nayo chini. Lakini utaingia tu, huwezi kuingia tu hivi hivi, kwa sababu inawezekana bei ikawa ndo imebadilisha, imechange character, inarudi, wewe unaingia tu una sell. No, kuna kitu ndio ukione. Nini ndo utaangalia sasa candlestick pattern. Utaangalia hapa labda bearish engulfing, ukiziona zinatokea candlestick za bearish hapa, unajua okay, tayari hapa seller wamekuwa na nguvu, naingia na shuka nao chini. Unaona, unakuwa unatafuta hizo point. Lakini ukisema tu usiwe na plan, kwa hiyo unaweza kuona mpaka hapa kwamba candlestick ni kitu ambacho tunakuja kukiangalia mbele, yani mwishoni mwishoni, karibu na mwishoni kabisa, baada ya kuwa tumeshaangalia trend, baada ya kuwa tumeshaangalia jinsi market structure zinavyovunjwa na characters zinavyobadilika, ndo tunakuja mbeleni kabisa huko tutakuja kumwangalia candlestick. Na baada ya candlestick ye mwenyewe hawezi kutupa confirmation ya kusema kwamba tunaingia. Umeona, japokuwa kuna watu wengine wanaingia, lakini bado kwa strategy ninayotumia mimi nitakufundisha kitu kingine kinaitwa order flow au order book, ambapo ukishaona hapa bullish engulfing au bearish engulfing, tunaenda kwenda kwenye kitabu cha order kwenda kuangalia ni order za buyer ndo nyingi au ni order za seller ndo nyingi. Kama soko unaona linashuka chini hili downtrend, alafu tukaangalia kwenye kitabu tukaona order za seller zinakuwa nyingi, kila buyer wakibid seller wanachukua order, wana clear order, wana clear order, wana fill order. Manake hapo tunajua seller wana nguvu, manake na downtrend tayari tumeshaijua ni downtrend, manake tunaingia kwenda kushuka nayo, tuna sell kushuka nayo. Umeona, lakini tutaingia kwenye zile point ambazo ni point za rejection, point ambazo impulsive move inapoanza, impulsive move au ile push move inavyoanza, movement ya kusukuma inapoanzia, mwanzoni mwa movement ya kusukuma ndo mwanzo, ndo sehemu nzuri ya kuingia na kusell ili tushuke nayo bei na hivyo tuweze kutengeneza profit. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo mpaka hapo una swali lolote kuhusiana na market structure kwa ujumla wake, kuhusiana na uptrend, downtrend, ranging market, choppy market, lakini pia na vitu tulivyovisoma leo, break of structure, change of character, hivyo vitu vyote in general. Una swali lolote au hujaelewa sehemu yoyote mpaka hapo? Mbona unaifikiria swali unaliwaza namna hiyo?
Hamna.
Eh? Swali unalifikiria, hujaelewa leo au hujaelewa tulivyosoma siku zilizopita?
Ah, siku zilizopita nimeelewa. Na nilirudia tena kuna nilikufuatilia nimeelewa. Hizi siku mbili za weekend.
Leo ndo bado kuna tatizo leo
Leo ndo hapa kwenye nanili hapa. Kwenye kuvunja hapa.
kwenye Linavyokuwa lina break structure, linavyovunja structure.
Nitajuaje? Eh.
Hujaelewa swali.
Nitaelewaje kwamba hapa ndo inaenda kuvunja stop, ndo inaenda kuvunja?
Ah, yani utagunduaje kwamba hapa ndo inaenda kuvunja?
Eh.
Aha, sasa sisi hatutakiwi tujue kwamba hapa inaenda kuvunja. Sisi tunatakiwa tujue kwamba imeshavunja, inavunja structure ili tuwe na uhakika kwamba hii ni downtrend. Umeona? Yaani ili utengeneze hela kwenye soko hutakiwi kujua soko litafanya nini baadaye, litaenda wapi. Unatakiwa kuwa na kujua kwamba hii trend ni downtrend naifuata, ama hii trend ni uptrend naifuata trend. Umeona? Lolote litakalotokea litokee, lakini unakuwa umefanya perfect jinsi inavyotakiwa kufanya, kwa sababu unachotakiwa kufanya ni kuifuata trend. Umeona? Sio kujua kwamba litaenda hapa. No, hiyo sio purpose. Japokuwa ndio tunaongeaga kwamba unatakiwa ujue kwamba litaenda wapi na nini, lakini tunachokifanya hasa ni kwamba kama linavunja structure, maanake tayari ni downtrend. Kama hii ni downtrend, maanake natakiwa nifikirie kuhusu kusell, kwa sababu soko bei inashuka. Natakiwa nilipe hasara soko kwa sababu bei inashuka. Kwa hiyo sitakiwi kujua kwamba bei itashuka ndani ya muda fulani. No, ninachotakiwa mimi kujua, kazi yangu, wajibu wangu ni kwamba tayari bei imeshaonyesha imevunja structure na bei inashuka chini. Sio itashuka, inashuka sasa hivi. Kwa maana structure nimeshaona structure tatu zimevunjwa mfululizo, structure tatu zimevunjwa, maana yake bei inashuka. Ukishaona hivyo tayari sio unajiposition, angalia movement ya kupush pull, ingia mwa movement ya push, basi utahakikisha unaingia kuweka stop loss pamoja na take profit.
Sawa.
Umeona hivyo ambavyo nitakufundisha, bado sijakufundisha stop loss profit jinsi ya kuviweka, nitakufundisha mbeleni, lakini kuna namna ukishaingia kwenye position unailipa position yako. Umeona, maana bei ikienda na wewe unatolewa kwenye hasara kidogo, bei ikienda una faida kubwa, lakini haukujua itaenda wapi, bei itafanya no. Unatakiwa kujua bei sasa inafanya kitu gani. Na ukisha bei inafanya kitu gani, maana yake inaenda uelekeo, kwa sababu bei inafanya sasa hivi, maana huwezi kujua ya use, huwezi kujua ufanye trend gani. Unanisikia?
Ina scratch. Ina scratch simu. Eh. Hello.
Hello?
Eh, halo.
Unanisikia vizuri sasa hivi?
Eh, hapo nakusikia.
Okay. Ya, kwa hiyo yani ndio hivyo, unachotakiwa wewe ni kujua kwamba bei inavunja structure kuelekea chini niifate, au bei inavunja structure kuelekea juu niifate. Kwa hiyo unatakiwa uone vitu vimetokea tayari, structure kadhaa zimeshavunjwa, mbili tatu zimevunjwa, unakuja kuconfirm, unakuja kuhakikisha na strategy nyingine, kwa sababu bado strategy ninayokufundisha bado haijaisha, ni ndefu, bado kuna topic nyingine sijakufundisha ambazo nitakufundisha siku zijazo.
Sawa.
Kwa hiyo utakuja kuconfirm kwa vitu vingine kama order book na hizo candlestick kama nilivyokuambia. Umeelewa hapo?
Sawa. Ndio.
Ehe, kwa hiyo sasa hivi nataka wewe nikupe kazi moja, na kazi yenyewe ni uwe unazigundua hizi structure, alafu kwenye simu yako si umedownload Trading View?
Trading View.
Au una MetaTrader tu?
Ah, MetaTrader nimedownload.
Okay, sawa. MetaTrader ni nzuri kwa kutradia, kwenda ku place trade.
Sasa unatakiwa ukipata muda nenda tena Play Store ka download application nyingine inaitwa Trading View, ndio hii inayokufundishia unayoiona kwenye screen hapo.
Sawa.
Hii inaitwa Trading View. Ukidownload hii ukiwa nayo, manake uwe unazitafuta hizi sehemu, uwe unaziangalia, unafanya analysis kwa kuangalia hizi structure, unazichora kabisa, kwa sababu hii inakupa, ina hizi tools, ni rahisi kutumia hizi tools pembeni hapa.
Eh,
Kwa mfano kama nataka kuchora rectangle hapa pembeni tu kuna michoro yote, au nachukua rectangle na ichora sehemu yote ninayotaka kuichora. Umeona? Kwa hiyo itakusaidia kuweza ku identify hizi zone tofauti tofauti, kujua kama soko inavunja structure, linapanda au linashuka. Unanisikia vizuri kweli?
sawa. Ndiyo, nakusikia.
Ah, nasikia kama kuna kitu kina scratch. Unaona? Kwa hiyo ukishakuwa unazi identify hizi sehemu, ukishakuwa unajua hizi structure unazi identify, basi tayari hiyo ni step moja kubwa sana kwenye trading, sababu huo ndo msingi wa trading. Structure ndo msingi wa trading.
Sawa.
Kwa hiyo ukishakuwa umezijua hizi, na kabla hatujaendelea na mambo mengine, nataka leo tuangalie vitu kadhaa kadhaa ambavyo visituletee usumbufu mbeleni kabla tujafika mbele. Kwenye time frame una swali lolote kwenye time frame?
Hapana.
Si unafahamu jinsi ya kuitumia time frame kwamba kama ni day trader unaweka time frame ya daily au 4 hour. Kama ni swing trader, kama unataka kutrade kuiacha position ikae kwa muda wa wiki 2 wiki 3, basi utaweka time frame ya monthly, ya mwezi au ya wiki. Umeona? Na kama unataka kutrade kwa haraka haraka, yani ndani ya dakika 2 3 huo umetoka kwenye market, basi utaweka time frame ya dakika 3 au dakika 5. Wengine wanaweka hata dakika 1, inategemea na wewe mwenyewe uchaguzi wako. Lakini hasa hasa kwa sababu naamini wewe utakuwa unafanya day trading, maanake time frame yako kubwa ni one day na 4 hour time frame. Lakini mbeleni huko tutaenda kusoma tena topic nyingine ambayo inaitwa top down analysis. Unafanya uchambuzi kuanzia time frame kubwa unashuka kuja time frame ndogo. Unaona?
Ndiyo.
Kwa hiyo huu ndo msingi wenyewe wa trading. Kwa hiyo sasa hivi nataka nikupe homework kwanza, uende ukajifunze, kwa sababu sasa hivi hapa nataka niende uwanjani kidogo.
Ndiyo.
Kwa hiyo nataka ni wewe mwenyewe uwe unazitafuta hizi structure.
Mm.
Yaani wewe hata usiwe na wasiwasi, amini kwamba trading ni kitu ambacho utajifunza taratibu na utakuwa vizuri. Yaani kikubwa wewe unafanyia mazoezi hivi vitu tunavyojifunza. Kwa sababu trading ni kitu ambacho unafundishwa, lakini wewe mwenyewe unatakiwa uweke juhudi kwa sababu ni vitu ambavyo mwisho wa siku ukiwa una trade utakaa wewe mwenyewe na simu yako au na kompyuta, unakuwa unatafuta zone wewe mwenyewe. Kama nilikuwa nakwambia kwamba demand zone, mwisho wa siku utakaa wewe mwenyewe unakuwa unazitafuta hizo zone. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima ukifanyie practice. Yaani ni kama mchezo wa mpira kwa mfano, tunasema huwezi kuusoma mpira. Japokuwa unaweza ukakaa darasani ukafundishwa bwana, mpira unaweza unatakiwa upige kona hivi, unatakiwa unapopiga mpira uwe umeangalia target hivi na nini, lakini mwisho wa siku unatakiwa wewe mwenyewe uweke juhudi uwanjani, kwa sababu kuna kitu kinaitwa pumzi kitakachokuhitaji wewe ukiwekeze pale. Kwa hiyo unatakiwa uweke juhudi uwanjani, mazoezi, ili uweze kuwa fiti, kuweza kupambana. Umeona, kama vile kwenye tasnia nyingine yoyote ile watu wanavyofanya kwenye kazi nyingine zozote zile, watu lazima mtu uweke juhudi ndo utaweza kufikia mafanikio kwenye hilo jambo. Trading na yenyewe haiko tofauti, ni hivyo hivyo, lazima uweke juhudi ndo utaweza kufikia mafanikio.
Kweli.
Kwa maana kwamba ukifundishwa hakuna miracle, yani hakuna maajabu kusema kwamba eti mtu anaweza akakufundisha alafu kimaajabu tu ukaenda ukatrade ukapata hela kwa kufundishwa tu bila wewe mwenyewe kuweka juhudi. Umeona? Yaani hapo unatakiwa uweke, kwa sababu nataka nikwambie ukweli, kwa sababu watu wengi waga wanafeli, baadaye wanarudia wanaanza kusema bwana hivi na hivi, lakini ukweli ni kwamba wanakuwa hawaweki juhudi ya kusema kwamba kama hivi umefundishwa market structure ni kitu cha msingi sana, yaani ni kitu kikubwa, ndo msingi wenyewe. Unakuta mtu unamwambia kabisa bana, nenda kazitafute hizi structure wewe mwenyewe, ukikaa uwe unaziangalia, yani upate furaha ukiziona tu ujue kwamba da, kweli nimeiona hii structure inavunja. Wewe mwenyewe upate furaha uone kwamba kweli kumbe nimezi identify. Usifanye chochote, usitrade wala usifanye nini, wewe uwe kazi yako unazitafuta tu hizi structure. Masoko yapo mengi sana, kuna Euro USD, USD JPY, sijui USD CAD, yani masoko yapo mengi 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 mno.
Kwa hiyo unatafuta tu, ukiona soko hili ulielewi, una move unaenda kwenye soko lingine, unazitafuta structure, unagundua, ili hiyo ikutengenezee confidence, ikutengenezee picha fulani kichwani, kwa sababu ubongo una kawaida ya kutengeneza picha, inakuwa ina kumbukumbu, inakumbuka, yani inakuwa kama inamulika muda wote. Ukifungua tu soko pap, ukiangalia tu unajua hii downtrend au hii uptrend. Hiyo picha huwezi kuipata kwa kuambiwa na mimi. Mimi nitakupa muongozo wa kukwambia kwamba hii inakuwa hivi, hii inakuwa hivi, lakini hiyo picha ili ikae kwenye kumbukumbu ni lazima wewe mwenyewe uwe umetafuta sana, yani umeangalia sana masoko, umeangalia muda mrefu na unakuwa umeziobserve hizi structure nyingi sana, umeziona okay.